Biashara zinazomfaa mwanamke. Wewe kama mwanamke usiishie tu kukaa nyumbani na kusubiri kupewa pesa zisizokupatia faida ama kukuongezea kipato kwa namna mbalimbali. Kama mwanamke unapaswa kujituma na kuwa na vyanzo mbalimbali vya mapato. Kila mwanamke ana nafasi kubwa kwenye ujasiriamali, biashara na uwekezaji. Zifuatazo ni baadhi ya biashara muhimu zinazomfaa mwanamke na endapo akizifanya kwa mtiririko sahihi zitamuinua kiuchumi na kumfanya ajitegemee kifedha. Namba 1, kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara ni mhimili muhimu wa uchumi na kinafaa sana kwa mwanamke kwa kuwa kinaweza kufanywa kwa mtaji mdogo ama mtaji mkubwa. Mwanamke anayeanza kufanya biashara hii anaweza kujikita hasa kwenye kilimo cha mboga mboga, matunda na mazao ya biashara. Namba 2, biashara ya hisa na uwekezaji. Biashara ya hisa ni njia ya mwanamke kuongeza kipato kwa uwekezaji wa muda mrefu. Kupitia soko la hisa au vikundi vya uwekezaji, mwanamke anaweza kukuza na kuongeza kipato chake. Hisa ni sehemu ya umiliki kwenye kampuni. Ukinunua hisa za kampuni fulani, unakuwa na wewe miongoni mwa wamiliki wa kampuni hiyo na kupata sehemu ya faida yake. Ukinunua hisa kwa bei ya chini, bei ya hisa ikipanda, unaweza kuziuza na kupata faida kubwa. Unapowekeza kwenye hisa, unatakiwa kujua kuwa bei ya hisa hubadilika au thamani ya hisa hupanda na kushuka kulingana na hali ya soko. Hisa kwa Tanzania, soko la hisa la Dar es Salaam, yani DSE ama hisa kiganjani mwako. Hapa ndipo watu wengi wananunua na kuuza hisa za makampuni mbalimbali. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, subscribe sasa kwenye chaneli hii ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kifedha kila tunapo-upload video mpya zitakazo kufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kifedha, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee. Biashara ya tatu ni biashara ya urembo na vipodozi. Biashara ya urembo na vipodozi inaendelea kukua kwa kasi kutokana na ongezeko la mahitaji ya huduma za urembo kwenye jamii. Unaweza kuanzisha saluni, kuuza vipodozi na kutoa huduma za makeup na utunzaji wa ngozi. Biashara hii ya urembo na vipodozi unaweza kuifanya hata ukiwa nyumbani kwa kutumia duka la mtandaoni. Kitu cha kuzingatia, lazima uwe na akaunti za mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, TikTok pamoja na Instagram. Namba 4, ushonaji. Ushonaji ni sanaa na taaluma inayompa mwanamke uwezo wa kujitegemea kwa kutoa mawazo yake na kuyafanya kuwa uhalisia. Biashara ya tano ni biashara ya chakula. Biashara ya chakula ni mojawapo ya biashara zinazokuwa haraka na zenye wateja wa kila siku. Unaweza kuanzisha biashara ya mamalishe kwa kuuza vitafunwa au chakula. Biashara sahihi inayomfaa mwanamke ni ile inayomfanya awe huru kifedha na kujikwamua kiuchumi. Anza sasa. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.